Salatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'du, ayuha alahbab, tumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Madakika mafupi haya niliyopewa niseme maneno mawili matatu, na haya yote si kwa sababu nina fadhila yoyote kusimama mbele ya mashehe zangu kama hawa, Mwenyezi Mungu ajaze kheri, isipokuwa tu ni kutekeleza ile ombi ambalo kwamba amelitoa ndugu yetu, ustadhi wetu, maalimu wetu Ustadh Sharif. Mwenyezi Mungu amjaze kheri kwa kazi kubwa anayoifanya yeye na wasaidizi wake. Mimi niwaambie jambo moja, wanafunzi wote sikilizeni kwa makini. Kila kitu kina arkan. As-salah laha arkan, sah? Naam. As-sawm lahu arkan, sawa sawa. Al-hajju lahu arkan, sawa. Al-bait lahu arkan. Kila kitu kina nguzo zake, sio eh? Hata ndoa unaambiwa ina nguzo za ndoa, ndio? Elimu ina nguzo zake. Nguzo zake ni hizi hapa nne, zishike kwa makini. Elimu inataka aqlun rajah. Nguzo ya kwanza ya ilmu ni nini? Aqlun rajah, uwe na akili ambayo kwamba ni rajah. Maneno mengi ya kufasiri, tunaenda haraka haraka, dakika 3 zangu zinakwisha. La pili ni sheikhun fatah. Nguzo ya pili, wewe una akili rajah, lakini ukikosa shekhe fatah hauna kupata elimu tena. Kwa hivyo nguzo ya pili ni nini? Uwe na shekhe. Shekhe wako asiwe ni Google, shekhe wako asiwe ni kuangalia TV, uwe na shekhe atakayekuelekeza, atakayekushika mkono. Sheikhun fatah, na si shekhe tu, awe ni sheikhun fatah. Nguzo ya tatu ni kutubun sihah. Kutubun sihah, si kila kitabu utapaswa kusoma. Vitabu sahihi vipo vya chombezo katikati yake, uwe makini navyo. Nguzo ya tatu ni nini ndugu zangu? Kutubun sihah. Nguzo ya nne na ya mwisho ambapo kwamba nakamilisha nayo ni mudawamatun wa ilhah. Mudawamatun wa ilhah. Usitake elimu umesoma mpaka fasli thalith, basi wewe sasa ni shekhe kila kitu. Elimu haishi. Min almahdi ila lahdi, kutoka utakapozaliwa mpaka utakapowekwa kaburini ni kusoma tu. Kwa hivyo inshallah, hizi ni salamu zangu leo. Tunaendelea na silsila ya mihadhara ya fiqhu siyam Masjid al-Huda, karibuni. Na leo tutakuwa na dokta wa binadamu, dokta wa maradhi ya kibinadamu, si dokta wa kielimu wala si dokta wa wanyama. Dr. Hemedi kutoka West ndio tutakuwa naye leo akizungumzia saumu pamoja na matibabu. Karibuni sana. Hizi ni salamu zangu tu fupi. Tungekuwa na nafasi na muda ungekuwa ni mrefu, tungezungumza mengi na tungepeana faida mengi, lakini pamoja na hayo wapo asatidha na shuyukh zangu wapo hapo, watachukua nafasi kama hiyo. Jazakumullahu khair wa barakallahu fikum wa kullu amin wa antum bikhair.
Shukran, shukran, shukran. Ustadh Sheikh Abdurrahman, imamu wetu wa Masjid Al-Huda South B. Tunamshukuru sana kwa uwepo wake hapa, ametuchajisha sana. Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri, amrudishe salama inshallah, na amlipe kwa juhudi yake kama hii na hii kalma ambayo kwamba ametoa, kalma fupi lakini ina maana kubwa. Shukran sana ustadh, tumefaidika na wewe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akufanikishe mambo yako inshallah. Sasa inshallah, kabla ya kuingia katika nataij, niko na kijana wangu na vile vile ni shekhe sahi na ni dai na ni imamu, lakini nilibahatikiwa kumfundisha. Nataka asimame aweze kusalimia naye angalau, na ni imamu wa Eldoret na ni mwanafunzi wangu, nilimsomesha, nimemwalika hafla, amekuja. Nataka wanafunzi pia angalau wapate kumuona Wasione mimi nimeanza hapa, mimi nimeanza huko, na sasa hii alhamdulillah niko na vijana kadhaa ambao wanasomesha.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh.
Ma alfadlu illa li ahli alilmi innahum ala alhuda liman istahda adillau wa qadru kulli mri'in ma kana yuhsinuhu walirrijali ala alaf'ali asma'u wa diddu kulli mri'in ma kana yajhaluhu waljahiluna li ahli alilmi a'da'u fafuz bi'ilmin wala tatlub bihi badala fannasu amwatun wa ahlul ilmi ahya'u. Watukufu Islam, baada ya himdi na sala na salamu, nimesimamishwa na mwalimu wangu, shekhe langu ambaye kwamba nimesoma kwake, Fadilatu Ustadh Sharif na Ustadha Nuru, nimesoma na kina Abubakar, nimemuona kipita pita. Kwa hiyo mimi nimepita katika mikono ambayo kwamba nyinyi mumepitia. Tumetoka kuelezwa hapa na Sheikh Abdurrahman kwamba elimu ina arkani, tukaelezewa kuhusu aklun, tukaelezewa kuhusu sheikhun. Sasa Sheikhun Fattah wangu alikuwa ni Ustadh Sharif, na mpaka sasa hii bado nasoma kwake. Kwa hivyo nimesimamishwa nisalimie, munione, natumai mumeniona katika mikono ambayo kwamba nyinyi mupo ni mikono salama, na ndiyo mikono mimi nilipitia hapo hapo. Kama nilivyoeleza, tuko wingi, tuko wingi, ila mimi nimebahatikiwa niko Eldoret, Masjid Nur hapo. Kwa hiyo ni mwalimu wangu mpaka sasa. Hakubahatikiwa kunifundisha, alinifundisha bimaana alkalima. Nimesoma kwake na mpaka sasa nikiwa na masail husoma kwake na humtafuta. Kwa hiyo nadhani nimetekeleza amri ya kusimama na kusalimia. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Shukran sana, jazakallahu khaira. Allah kuzidishie elimu na kufungulia zaidi inshallah. Wanafunzi, kuna siku nimeonyesha picha za wanafunzi wangu niliowasomesha kitambo. Sasa katika picha ambazo kwamba nimeonyesha, huyu ni mmojawapo akisimama kwenye hafla kama nyinyi hapa, akituzwa pesa akisoma, lakini leo ni imamu analipwa mshahara. Mwenyezi Mungu ambarikie inshallah katika kazi yake na amfungulie zaidi. Sasa inshallah kabla kuingia katika natija, inshallah pia tutamkaribisha daktari angalau aweze kutusalimia na yeye inshallah. Daktari Abdul Latif.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Mwenyezi Mungu awazidishie hikma na busara Ustadh Sharif kuona kwamba wakati unaenda, akaona katikati yake atie hawa walimu zake waweze walimu na wanafunzi wake waweze kuzungumza mawili matatu, iwe imefupishwa hii habari ya wageni kuzungumza. Kwa ajili hiyo mimi napongeza hii kazi ya walimu wakubwa hawa wanaofanya. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, khairukum man taallama alqur'ana wa 'allamahu, mtu bora ni yule ambaye amesoma Qur'ani na yeye akajitolea kusomesha Qur'ani. Hili napenda kuliweka wazi kwa wazazi na wakazi wa mji huu kwamba hawa mashehe zetu kazi wanaoifanya haina maana ya kwamba hawana kazi ya kufanya duniani, wala watu wasidhani kwamba hawa ni rejected, watu ambao wamekataliwa katika society, ama labda hawawezi kwenda kufanya kazi kwenye makampuni, bali kwa majaribio ambayo yamejaribiwa imeonekana kwamba hawa walimu wa madrasa wana uwezo kupeleka muasasati kubwa kubwa, wana uwezo kuendesha kampuni kubwa kubwa, wanaweza kusimamia idara za mali mingi sana.
Lakini kwa sababu ya kwamba hili jambo la Qur'ani na jambo la kusoma dini ni jambo bora na ni jambo tukufu, na Mtume sallallahu alayhi wasallama alitubebesha jukumu hili, balighu anni walau aya, kila mtu aweze kubeba jukumu la Mtume kufundisha dini. Ndio hao mashehe zetu wanawafundisha. Mtume anasema khairukum man taallama alqur'ana wa 'allama, mtu bora katika jamii. Kama sasa hapa kijijini kwetu, msikiti wetu wa Quba, tukija kuangalia watu bora, basi kwa kipimo cha Mtume sallallahu alaihi wasallama, watu bora ni kina Ustadhi Fauz, Ustadhi Sharif, Ustadhi Omar na maustadhi wengine ambao watoka miji mingine na mitaa mingine. Kwa sababu gani? Kwa sababu wanafanya kazi ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alithibitisha kwamba hiyo ni kazi bora kwa hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, khairukum man taallama alqur'ana wa 'allamahu. Na nyinyi maustadhi muongeze bidii katika kusomesha na muzidishe subra katika changamoto mnazopambana nazo kutokea kwa wazazi, kwa wakaazi, kwa maratibu. Hii ni kawaida, ni lazima mtakumbana nayo. Kwa hivyo insha Allah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atie tawfik. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awape hikma na busara walimu hawa, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awafungulie milango ya ilmu hawa watoto, wawe maulama katika mustakbal wao, wao ndio wenye kuhamidini katika hii dunia insha Allah, mpaka atukutanishe na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama fil firdausi al-a'la. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran sana Dr. Abdul Latif Abdullah Ibrahim. Mwenyezi Mungu akujaze kila la khair inshallah. Tumeshukuru sana kwa kilima ulichotupatia hapa. Inshallah sasa inshallah sasa hivi tutaingia kwa kupeana natija za mtihani, wale waliofanya vizuri inshallah tuweze kuwapatia zawadi ile ambayo kwamba imepatikana. Inshallah tutaingia katika Raudha Alif. Raudha Alif, aliyeshika namba ya 3 ni Ummi Fauz, namba ya 3. Inshallah maustadhi mtaweza kupeana zawadi hapa. Msimame kidogo mpeane zawadi. Njoo kwa huku. Ustadh Jilani na Ustadh Qasim Sharif, tafadhali njoni huku bwana mpeane zawadi. Ustadh Ramadhan, njoni hapa bwana. Sasa ni wakati wenu nanyi pia muonekane bwana. Nafasi ya kutoa kalima kidogo hakuna, lakini nafasi ya kutoa zawadi mtapata inshallah kulingana na time. Huyu ni Umu alishika namba 3. Namba ya pili Jamal Hussein. Jamal Hussein, haraka haraka, mtu akiitwa atoke haraka haraka, hatuna time. Jamal Hussein. Jamal Hussein, salimia hapo, salimia uchukue zawadi yako. Mbona kusalimia bwana? Salimia, salimia ustadhi. Shumu. Shumu kabisa. Haya, namba 1 ni Samira Hussein. Harakisha Samira. Samira Hassan. Ni Hassan. Samira Hassan. Hayuko? Haya, zawadi yake itamwekea hapo. Haya, tuje Raudha Ba kwa haraka haraka. Namba 3 ni Zaitun.
Abdullah, Zaitun Abdullah. Alafu namba 2 alikuwa Abdul Jabir Abdi Okole. Jabir. Salimia hapa uchukue zawadi zako. Ustadh Ramadhan. Njoo hapa sasa. Shukran Ustadh Kasim. Barakallahu fik. Sasa tutaingia katika bado moja, Raudha Ba. Yahya Zakaria. Namba 1 ni Yahya Zakaria. Tuingie Raudha Jim kwa haraka haraka. Namba 3 Abdul Nasir Abdi. Raudha Jim namba 3. Namba 2 alikuwa ni Salim, si Salim. Salad Moru. Salad. Harakisha Salad. Huyu namba 2. Namba 1 Sauda Omar. Sauda Omar. Yeye ndiye namba 1 huyo katika Raudha Jim. Inshallah tutaingia fasulu awal haraka haraka. Namba 3 Said Muhammad. Harakisha. Fasulu awal sasa. Namba 1. Namba 2. Namba 3 hajakaa. Tatu hiyo. Salimia kwanza. Salimia. Haya. Namba 2 katika fasulu awal, rakmu thani ni Salim Abdullah. Salim Abdallah, Salim Abdallah. Alafu namba 1 Yasir Musa. Yasir Musa. Salimia pesa zako. Haya. Fasulu thani. Namba 1, namba 3, tunaingia namba 3 kwanza. Samia Fauzi. Yeye ndiye namba 3 katika fasulu thani. Samia Fauzi. Mtoto wa shekhe letu hapa, Sheikh Fauzi. Haya. Namba 2 alikuwa ni Salma Abdurrahman. Salma Abdurrahman. Fasulu thani namba 2 ni Salma Abdurrahman. Harakisha Salma. Namba 1 Abdulkarim Hassan au Mwalimu Hassan. Abdulkarim Mwalimu Hassan. Mtoto wa mwalimu wetu Mwalimu Hassan hapa. Mashallah, barakallahu fik. Haya. Ustadh Jilani, kuja hapa usaidie Ustadh Ramadhani bwana. Ustadh Ali Tani. Na kuna Ustadh Ali Taji amejificha kule. Ustadh Ali Taji, kuja hapo bwana. Sasa. Naam, haya. Faslu. Naam, sasa faslu thalith, namba 3, Ramadhan Abdullahi wa Njombe. Kuja haraka haraka. Oh, ustadh, tafadhali. Njoo peana zawadi bwana. Thalith, thalith. Harakisha, harakisha. Haya. Wa pili alikuwa Hafsa Omar, faslu thalith. Hafsa, harakisha. Namba 1 Murshid Hussein. Yeye ndiye namba 1. Mashallah. Naam. Faslu rabi, wa tatu alikuwa Naima Kasim. Faslu rabi, class 4 alikuwa, we harakisha. Alafu anayefuata wa pili Alkano Arero.
Alkano Arero, yeye ni namba 2. Namba 1 Halima Abdi, Halima Abdinur, mtoto wa Mirsad, mashallah, yeye ni namba 1 Halima Abdinur. Haya, fasul khamis, fasul khamis, hawa walikuwa wengi lakini walibaki wawili kwenye mtihani. Walibaki wawili kwenye mtihani. Namba 1 alikuwa Madina Abdi, yeye ndiye namba 1. Na namba 2 ni Fayo Abdullah, Fayo Mubarak Abdullah, yeye ni namba 2. Namba 1 Madina Abdi. Haya, fasul sadis, fasul sadis, fasul sadis. Namba 1 ni Dini Hussein, Dini Hussein. Namba 2 Zamzam Hussein. Namba 3 huyu tutaangalia mambo yake. Namba 3 tutaangalia mambo yake, kama maksi yake imepeleka mbele ama ikupeleka. Zawadi yako tutaangalia baadaye. Kama uko umepata maksi ya kupita utapata zawadi. Haya, tuingie fasul sabi ndio ya mwisho. Na hao pia wako wawili tu. Namba 1 alikuwa Hussein Guyo. Namba 2 ni mzee wetu wa Rashidi ya babangu, mama yangu sio? Baba mwanangu, mwanangu. Haya, Adan Hassan, yeye ni namba 2. Lakini pia tumemfanyia kwa vile yeye ni yatima, ilikuwa stahili kupata zawadi. Maksi yake hapati zawadi, lakini tumempatia kwa sababu yeye ni yatima na upenda madrasa, basi tumempatia zawadi tu kwa kupenda madrasa na kuwa huja madrasa, basi ni zawadi tu tumempatia, lakini matokeo yake si mazuri. Inshallah mpaka hapa tutakuwa tumemaliza. Kuna nani anakuja hapa? Mashallah, Sharifu amemkabidhi yatima shilingi 500 zawadi yake. Mwenyezi Mungu ambarikie inshallah. Mwombe dua inshallah. Naam. Haya, sasa hapa tumemaliza inshallah. Ustadh Fauzi kidogo tumkaribishe, tupatie dakika moja tu angalau asalimie, tumsikie atakusema nini.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah ala kulli hal. Nafikiri tumesikia kuanzia mwanzo mpaka mwisho, ingawa nimechelewa kidogo, naomba udhuru, lakini mimi yangu si mengi. Nimeona mashallah watoto wamepata zawadi. Langu mimi, ikiwa watoto wamepata zawadi, walimu wameenda mbio kuwapa watoto zawadi, swali langu, hawa walimu wenye kuwapa zawadi ni nani? Kwa hivyo inshallah, bila kuchelewesha wakati, naona ni magharibi, basi nataka kuona mashindano kati ya wanaume, wazee na wamama. Ni nani ambao watashika kikombe? Nataka kuona zawadi ya walimu. Wamama waeke upande huu na wazee waeke upande huu. Mimi nikianza inshallah. Haya, bismillah, kwa sababu magharibi ndio hini, basi inshallah tufanyeni mchango wa fi dhalika falyatanafasi mutanafisun. Tushindane sasa, tuangalie siku zote wanawake huongoza, basi wanaume leo tusishindwe. Haya, inshallah taala uanze mchango inshallah. Mimi nimeanza na miteni hizi.